Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na tulimalizia hii dauru almar'a fi islahi almujtama, nafasi ya mwanamke katika kutengeneza jamii ama society. Sasa hapa shekhe ikaandikwa fatawa tahumu almar'a almuslima, kuna fatwa ambazo zamhusu mwanamke wa Kiislamu ambaye aliulizwa Fadilat Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wal muslimin. Jana tukataja maswali matano na takriban maswali ni 20. Leo tuingia swali la sita. Sual as-sadis, swali la sita. Saila auliza sema, anil mar'ati, juu ya mwanamke, tastamilu hububa mani alhaml, mwanamke anatumia zile tembe za kuzuia uzao, anatumia tembe zile za kuzuia mimba, min ajli ikmali dirasa, kwa ajili amalize masomo yake. Labda ameolewa lakini anasoma university, au min ajli taakhur alhaml anha, au kwa ajili anajichelewesha sipate mimba kwa haraka. Ameolewa lakini akawa anatumia zile dawa, sawa ni tembe zinaingia kujidunga masindano yale, alhasil, ima kwa ajili ya masomo ama kwa ajili yuko na mume wake lakini hataki kuzaa mapema, ataka kujichelewesha hivi. Kama ameolewa basi ataka kuzaa baada ya miaka kama 6, 5. Au kwa sababu nyingine asema liannaha ma'aha waladan saghira, ama labda ana mtoto mdogo, labda alizaa ana mtoto ana miaka 2 au mwaka mmoja na nusu au miezi 6, alafu akapata mimba nyingine, sawa, akazuilia asipate mimba. Walakinna zawjaha la yuridu hadha, lakini mume wake hataki jambo hilo. Innahu yuridu al-injab, mume wake atakazae, lakini mke hataki kwa sababu hizi ambazo tulizitaja. Aljawab, jawabu Shekhe rahimahullah taala asema, waljawabu ala dhalika an naqula, jawabu juu ya hilo ni tuseme, innahu la yajuzu lilmar'ati an tastamila ma yamna'u alhaml illa biridha zawjiha, haifai kwa mwanamke kutumia chochote ambacho chenye kuzuilia asipate mimba isipokuwa kwa radhi ya mume wake, mpaka amfahamishe mume wake, alafu mume wake aridhie. Mahma kanat alasbab, namna itakavyokuwa sababu atakazokuwa huyu mwanamke, ni lazima anini amridhie mume wake ndio afanye hayo mambo. Kama annahu la yajuzu lirajuli an yamna'a ma yahsul bihi alinjab illa biridha zawjatihi, vile vile kama vile haifai kwa mwanamume naye kuzuilia kile ambacho cha kupata mimba isipokuwa kwa radhi ya nani? Ya mke wake. Pia mwanamke mwanamume vile vile, labda mwanamume naye hataki kuzaa naye, wasema tuchukue muda, sekawa katika kile kitendo labda akawa yuvaa mipira ile ya kondom kuzuilia asipate nini mimba, ama labda tutakuja huko mbeleni anafanya inzal al-ajz, anafanya ile al-azl, yani wakati anapomwingilia mwanamke mania atakutoa Hayamwagi ndani ya ule uke wa mwanamke, anayatoa nje. Pia hili mpaka wa mke aridhie. Dhanaeleka, si mtu ajifanyie tu, maana hii inaweza kasababisha mwanamke akaomba talaka. Dhanaeleka sio? Walihadha qala alulama, kwa hivyo wamesema wanachuoni, yahrumu ala rajuli, ni haramu juu ya mwanamume an ya'zila illa biidhni zauja, kufanya azl isipokuwa kwa idhni ya mke wake, ile ambayo manii anayamwaga nje, hayamwagi katika uke. Sasa lazima waridhiane, na hii ndio inaitwa azli kwa masahaba. Hii ndio ilikuwa ndio kama tuseme family plan yao. Hii ndio azli, kwa sababu asipofanya vile yule mke aweza kumchukia yule mume wake. Na wanasema wataalamu wakati yale maji ya mume yanapotoka, yule mwanamke huhisi na huwa katika raha ya hali ya juu kabisa. Sasa yakitolewa nje pale pale aweza kasirika, yaani itakuwa umemuudhi sana. Ndani ile kasirika. Sasa hii mpaka waridhiane. Walakin asema lau anna zauja, lau huyu mume adhina lizaujatihi, akampatia ruhusa mke wake, antastamila ma yamnau alhaml, atumie kile ambacho chenye kuzuilia mimba. Mume akampatia fursa, tumia kile ambacho chenye kuzuilia mimba. Famal hukmu listimal hadhihi alhubub, je, ni hukumu gani kutumia hizi tembe? Sasa mume ashatoa ruhusa, tumia family planning, kama ni sindano au ni tembe zile utakazokula tumia, hukumu yake ni gani? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema alladhi ara, asema lile jambo ambalo naliona mimi, wa binaan ala ma sami'tu min al-atibba, na kujengea kwa yale ambayo nimeyasikia kwa madaktari, anna tahrima istimaliha aqrab min tahlilihi, yani uharamu kuzitumia kwangu mimi iko karibu zaidi kuliko uhalali wa kutumia. Ibn Uthaymeen asema kwangu mimi naona kuzitumia, yani uharamu wa kutozitumia kwangu mimi iko karibu zaidi kuliko uhalali wa kuzitumia. Nadhani wadhālika li'annaha mudhirra jiddan, kwa sababu zinadhuru sana, ala rahim, katika ule uzao mwanamke ule, wa ala dami, na katika damu, wa ala alhamli fi almustaqbal, na vile vile katika mimba katika siku zitakazokuja. Ndio wana saa nyingine wanawake wanazaa kwa shida, Weza kazaa kijembe kila wakati ni kijembe kijembe kijembe. Haya, ona, so unajua kijembe, operation ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye unaambia bana, wewe baba, sasa ilipofikia hapo kikao, ambia huyu sasa za hivi, ikiwa ataka watoto katafute mke mwingine, maana huyu sasa haturuhusu tena tupasue mara ya nne sasa. Na achunguza, zamani ilikuwa kuna masala ya operation, watu kwa kizaa sana. Utapata watu labda wako skuli yenye wazima, yani watu wako zaidi ya 15, baba mmoja mama mmoja. Lakini leo tuangalie tu watu waliokula milo. Asewa fa inna kathiran min alhamli alladhi yakhruju mushawaha yakunu min asbabihi an tastamila almar'a hadhihi alhubub kama hudithna bidhalik. Asema hakika mimba nyingi ambazo zenye kutoka kwa kuavya mimba, kwa kuharibika, zinakuwa katika sababu ya hii Kuwa wanawake wanatumia hizi tembe kama tulivyoelezewa. Sasa Ibn Uthaymeen kwake yeye katika wara yake na uchamungu wake anaonelea watu wasitumie, zina madhara, na zote anasema zina side effect zote za madhara. Katika madhara yake wajua mwanamke akitumia zile, kuna baadhi ya wanawake Allahu aalam, lakini mwingine ashakuja, kuna baadhi washanielezea, kuna wale wanazotumia wasema, ustadhi bana, tukitumia hedhi haitupati, ile damu ya hedhi ile, kuna wengine haitoki. Sababu maana huyu mwanamke anaswali kila siku, akiacha kutumia damu afanya nini? Yatoka. Sasa wana inamkosesha kusuka hedhi, si mchezo na hedhi, mtihani mkubwa. Allahu musta'an. Wa idha qudira annahu laysa hunaka dhar, Sheikh asema na lau takadiria ipatikaniwe hakuna madhara kwa kutumia, wa huwa taqdiru mafrudh la waqi, nao ni mkadirio wa faradhi wala si hali halisi. Fa inna alladhi yanbaghi, hakika ile ambayo inatakaniwa, an la tastamila almar'a ma yuqallilu injabiha, asifanye mwanamke akawa ni sababu ya kufanya awe na watoto wachache katika kuzaa. Ikiwa hakuna madhara, basi asifanye mwanamke akajiwekea kiwango fulani cha watoto kuzaa, asifanye hivyo kama wanavyofanya wale wazungu, wazaa watu wawili basi. Lianna an-nabiyya alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hatha ala tazawuj almar'a alwadud alwalud, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza na akatushajiisha tuoe wasichana wazuri, wasichana wale ambao wenye kuzaa sana, wenye kuzaa sana. Sasa kingine pia katika kupeleka posa pia angalia nyumba, vipi wale, ukiangalia dada zake wale wamezana sana, basi pale watu wazaane wawe wengi sana. Wadhalika min ajli kathrat al-injab, kwa ajili kupatikaniwa watu waliozaliwa wengi sana. Wal umma, na umma, kullama kathurat, utakapokuwa ni mwingi, kathura afraduha wazadat izzan wa iktifaan bidhatiha an ghairiha, wale watu wa kawaida watakapokuwa ni wengi, basi ndio wanakuwa na nguvu na kujitosheleza kwa dhati za kwa wao wenyewe pasi na kuangalia wengine. Angalia kama baba tuseme nyumbani ana watoto kama 10 ama watoto 20, sasa hapo mwenyewe hata matatizo yote asaidiwa. Lakini sasa ikiwa na mtoto mmoja, huyo mtoto mmoja kwenda skuli, ndio ile atafuta watoto wa jirani, mtoto jirani ataka pesa, hakuna bure. Walihadha dhakara Shuaib qaumahu, hapa Shuaib alayhi salatu wassalam aliwakumbusha watu wake bihadhi neema, kwa neema hii, akawakumbusha watu wake katika neema kama hii. Faqala, akasema, wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalila, wakati mlipokuwa wachache, fakatharakum, mkafanywa wengi. Sasa hii ni sharafu, watu wawe wengi. Sasa atakana masalafi wawe wengi, sisi tuache mahizbi. Wadhakara Allah subhanahu wa ta'ala bani Israil bihadhihi an-ni'mati haythu qala, Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha bani Israil kwa neema kama hii aliposema, waja'alnakum akthara nafira, na tukakujalieni mkawa ni wengi zaidi, mkawa ni wengi zaidi. Wal umamu al'an tatabaha bikathrati afradiha, sai umma Wanajisifu na kujigamba kwa wingi wao. Kama sasa hivi wenye kuongoza ulimwenguni wa China, kwa zaidi ya bilioni sijui ngapi. Sasa watu wakiwa wengi pia ni umma. Lianna kathrat al-afrad kama aslaftu fihi izzatu al-umma, kwa sababu watu wakiwa wengi kama ilivyokwisha tangulia ni umma unakuwa na nguvu, wa karamatuha, na utukufu wake, waktifauha bidhatiha an ghairiha, na kujitosheleza kwa dhati yake pasi na wengine. Ndio kuona kama nilivyosema, angalia China, kwa sababu watu ni wengi sana mpaka uone hawataki kuajiri watu. Unaona, ni wao kwa wao, wala hawataki watu wengine waje pale. Lakini angalia huko kwetu tuko wachache, ibidi vitu vingine tuwalete watu, lakini kule ni wao kwa wao, kama Wahindi. Wahindi kwa sababu kama sikukosea, China ndio namba moja naongoza, alafu anafuatia nani? India, katika watu wengi nafuatia India. Sasa lazima watu waoe, wazae. Utaogopa, lakini sasa kionekana mtoto wangu nitamlisha vipi bana? Mbona tu nje ya ndoa nje ya tele? Angalia watu wamchi Allah, mbona tu nje ya ndoa nje ya tele hapo? Alafu moyo akimbia. Alafu baadaye baada ya muda fulani ashaona mtoto ashaanza kuna yule na yule miaka miwili mitatu, sasa namtaka mtoto wangu. As-su'al as-sabi, swali la saba. As-su'al an az-zawj idha imtana an sarf al-ilaj limra'atihi bihujjatin anna indaha ratiba. Mume azuie kutoa masrufu ya kumtibu mke wake. Yani mume ameoa alafu akawa hataki kumtibu mke wake kwa kutolea hoja kuwa mke ana kazi, anafanya kazi huyu mke bana, nini bana, sasa atakuwa anajisimamia mwenyewe. Je, afaa hii? Umeelewa swali hili? Aljawabu, jawabu asema Sheikh rahimahullah, aljawabu ala dhalika annahu la yanbaghi, yani haitakaniwi, lizauji an yabkhala ala zawjatihi bimithli hadha, haitakaniwi mume awe na ubakhili kwa mke wake kwa mfano huu. Idha kana ghaniyan qadira, lakini mume akiwa ni tajiri ana uwezo achukue jukumu hilo mume. Ama idha kana haluhu wasata, ama atakapokuwa mume hali yake ni wasat, ya kati na kati, wa hiya indaha min almal, na huyu mwanamke ana mali, ma yakfi likauniha muwadhafa, yani inatosheleza kwa kauni yake kuwa huyu mwanamke ameajiriwa. Fa inna lahu alhaq fi an yamtani an dhalik, ana haki huyu mume kujizuilia na hilo, la siyama hasa hasa idha kana alilaj yahtaju ila malin kathir, atakapokuwa ile kutibiwa kunahitaji mali nyingi sana. Wa hadhihi almas'ala fiha khilaf baina fuqaha shara, asema masala kama haya yana tofauti au yana ikhtilaf baina wanachuoni wa kisheria. Faminhum, wako baadhi miongoni, man yara, wenye kuona, anna dawaa wal ilaja la yalzamu zawj minhu shay bikulli hal. Kuna baadhi ya wanachuoni wanaona kuwa kununua dawa na ile ilaji kutibu hii hailazimi kwa mume kwa hali zote. Wa minhum, na wako miongoni mwa wanachuoni, man yufarriqu baina alqalil walkathir, kuna wengine ambao wenye kutofautisha baina ikiwa ni mali nyingi au kidogo. Wa minhum, na wako man yufarriqu baina ada wa ada, wenye kufarikisha baina kiada.
Fa idha kana min almu'tad inda an-nas, itakapokuwa ni jambo ambalo ni ada latambulikana kwa watu, anna zawja yunfiqu ala zawjatihi mithla hadha, kuwa mume ndio mwenye kumsimamia mke wake katika mambo kama haya, fa innahu yajibu alayhi, ni wajibu. Kama hapa kwetu Hapa kwetu ndio hivyo, mtu akiwa ameoa mke wake akiwa ni mgonjwa, yeye ndiye anampeleka wapi? Hospitali. Wa idha lam yakun hadha min al'ada, itakapokuwa si katika ada, fa innahu la yajibu, itakuwa si wajibu kwa mume, ala kulli hali, juu ya kila hali. Ala kulli hal almarji fi hadha, marudio katika hii, idha kana hunaka nizaa ila almahkama, itakapokuwa kuna nizaa basi watu waelekee katika mahkama. Wa idha lam yakun hunaka nizaa, itakapokuwa kuna nizaa, fasulhu yakunu qariban min at-tarafain, basi kusuluhisha inakuwa karibu katika zile pande mbili. Fayuslahu bainahuma, watasuluhishwa baina wao. As-su'al athamin, swali la nane. Ukhtan arda'at kullu wahida minhuma ibn al-ukhra, fama al-hukmu au fama hukmu baqiyati al-ikhwa. Wasichana wawili, dada wawili, kila mmoja wao amemnyonyesha mtoto wa mwingine. Je, kutakuwa na hukumu gani kwa wale ndugu wengine? Elewa swali. Ha? Kwa mfano dada wawili wakamnyonyesha mtoto mathalan, itakuja huko mbeleni, wacha tu. Aljawab, jawab Sheikh asema ala dhalika anna almar'ata, hakika mwanamke, idha arda'at tiflan, mwanamke atakapomnyonyesha mtoto, sara waladan laha, atakuwa ni mtoto wake. Nadhani yafahamika, akimnyonyesha mtoto atakuwa ni mtoto wake. Wasara auladuha adh-dhukur wal inath ikhwatan lahu faqat, itakuwa wale watoto wake wa kiume na wa kike ni ndugu zake peke yake, faqat, sitakuwa ni ndugu zake hao. Wa amma man kana fi manzilatihi, ama yule ambaye atakayekuwa katika daraja yake, min al-ikhwan, katika ndugu, au kana fawqahu min al-aba wal ummahat, ama wale waliokuwa juu yake katika kina baba na kina mama, fa innahu la yu'athir, haiwezi kumwathiri chochote. Shaka kutoa mfano hapa, asema fahatan al-ukhtan, hawa madada wawili, linufrid, tutoe mfano ala abna, asema linufrid, tutoe mfano ana ibna ihdahuma ismu Khalid, sema mmoja ana mtoto wake aitwa Khalid, wa ibn al-ukhra ismuhu Muhammad, na mwingine ana mtoto wake aitwa nani? Muhammad. Muhammad na Khalid. Sasa hapa huyu mmoja ni Khalid na yule nani ni Muhammad. Fa idha rada Muhammad min ummi Khalid, atakaponyonya Muhammad kwa mamake nani? Khalid, sara akhan lijamii auladiha adh-dhukur wal inath, itakuwa huyu Muhammad ni ndugu ya wale watoto wa Ummu Khalid wa kiume na wa kike. Nadhani eleka. Wa idha radha Khalid min ummi Muhammad, na vile vile atakapo nyonya Khalid kwa Ummu Muhammad, sara akhan li jamii auladiha, Atakuwa ni ndugu kwa wale watoto wake wote, min dhukur au inath, katika nini, wale wa kiume au wa kike. Amma ikhwatu Khalid binisbati li ikhwati Muhammad fala alaqata lahum fi radhaa, ama ndugu zake Khalid kwa mnasaba wa ndugu zake Muhammad hawana mafungamano yoyote katika kunyonya. Wakadhalika alaks binaan alqaida, imeleka na vile kinyume chake kwa kujengea ile qaida. Qaida gani msingi? Allati asharna ilaiha, ambayo tuliyoitajia, wa hiya anna ar-radha'a inma yantashiru hukmuhu ila al-murdi. Radha'a, kunyonya, inaenea hukumu yake kwa yule ambaye aliyonyonyeshwa, murdi. Sasa yule ndugu yake katika nini? Kunyonya. Wa ila dhurriyati, na katika kizazi chake huyo ambaye aliyenyonya, kizazi chake pia. La ila abaihi wa ummahatihi, si katika baba zake wala katika mama zake. Wala ila ikhwanihi wa amamihi, wala vile vile si katika nini, ndugu zake wala maami zake. As-sual at-tasi, swali la 9 za 10. Imra'atun, mwanamke, talaqaha zawjuha talqatayn, mwanamke ameachwa na mume wake talaka mbili. Talaka mbili si na kuacha mara mbili, aliacha mara kwanza akarudiwa, alafu ya pili. Thumma aadaha, kisha akamrudia yule mume. Wa baada muda, na baada muda, tabayyana anna talqata al-akhira hiya thalitha, ikambainikia ile talaka ya mwisho ilikuwa ya tatu. Waqad anjabat minhu baada dhalik, na hakika amezaa naye baada hapo. Fama hukmu al-aulad, wale watoto hukumu yake nini? Sheikh rahimahullah asema aljawabu ala hadha, jawabu juu ya hii, anna al-aulada auladun lihadha ar-rajul, kuwa watoto ni watoto wa huyu mtu, alladhi tabayyana annahu talaqaha thalatha, ambayo imebainika kwake amemwacha mara tatu. Wadhalika, na hilo, liannahu kana jahila, asema alikuwa ni mtu mjinga, au kana nasiyan litalaq athalath, alikuwa amesahau, iwe ni mjinga au alikuwa amesahau kwa ile talaka ya tatu. Fal auladu aulad shar'iyun, hawale watoto ni watoto kisheria. Yunsabuna ila abihim nasaban sahiha, watanasibishwa kwa baba yao nasaba ya usahihi ya ukweli. Liannahum khuliqu min jimai bishubha, lakini hawa wameumbwa kupitia mume na mke kukusanyikana kwa shubha. Maana ni shubha sasa ndio kasikia ile kuna mtoto wa shubha, yeye ni shubha ile. Wa min ajli ihtiyat linnasab, na kwa ajili ya kuja katika usalama katika nasaba, jaala shari alwat'a bishubhatin kalwat'i alhalal almuhaqqaq. Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa ajili ya kuweka usalama katika nasaba, ikafanywa Allah subhanahu wa ta'ala akafanya ile mtu kufanya tendo la ndoa kwa shubha ni kama kufanya tendo la ndoa kwa halali ambayo iliafikiana. Ndani imeleka. Sasa hapa wale watoto Sheikh akasema ni watoto wake, isipokuwa tu huyu alikuwa ni mjinga ama alikuwa amesahau kwa ile talaka. Swali la mwisho, السؤال العاشر, swali la 10. Imra'atun talaqaha zawjuha talqatayn, mwanamke ameacha na mume wake talaka mbili. Thumma talabat minhu talaq at-talqata athalitha, kisha Baadaye mwanamke akamwambia mume wake, nipatie talaka ya tatu, ushanipa mbili, nipe ya tatu. Fa aba, mwanamume akakataa, akasema sitaki bwana, kupenda mimi sitaki. Wa asarrat ala talabiha dhalika, mwanamke akawa ni mwenye kuwa na yani kukakamaa na kutaka, nataka ile naitaka hiyo talaka bwana. Faqalaha, mume sasa ikawa mbidi ameshindwa na nguvu, akamwambia satakunina taliqa yauma al-arbiya, basi kama ni hivyo ikifika siku ya Jumatano mimi nishakuacha, nitakuwa ikifika siku ya Jumatano nitakuwa nishakuacha. Wakana dhalika yaumu sabt, ikawa siku ya Jumamosi ile alizungumza maneno haya. Wa fima baina sabti wal arbiyai taraja an qawlihi, baina sabt na arbia, katikati yake pale haijafika siku ya Jumatano pale pale mume akataraja, vipi mwache bana, nilikuwa ninazoea kupika vitumbua bana. Akataraja kwa kauli yake. Fahal yakunu rujuuhu sahihan wala tatluq, je, inakuwa kurudi kwake huyu mume ni sahihi na itakuwa yule mwanamke hajampa talaka au talaka haijatokea? Aljawab, Sheikh asema aljawab ala dhalika, jawabu juu ya hilo, anna ar-rajula, hakika mtu, idha allaqa talaqa zawjatihi bizaman, hakika mtu atakapoifungamanisha talaka ya mke wake katika zama maalumu, faqala laha, akasema idha kana yaumul arbiya, itakapokuwa ni siku ya Jumatano, fa anti taliq, mimi nishakuacha wewe. Ikifika siku ya Jumatano wewe nishakuacha. Au idha dakhala shahr rabi, au atakapoingia mwezi wa Rabi, fa anti taliq, wewe ushaachika. Au ma ashba dhalika, au yenye kufanana na haya. Sheikh asema fa innahu la yamliku tarajua, fa innahu la yamliku taraju anhu, basi hapa haizi kuimiliki ile taraju, haizi kuimiliki, huwezi kuimiliki. Bal idha jaa alwaqtu alladhi haddada fihi talaq fa inna at-talaqa yaqa, bali utakapokuja ule wakati ambao ameweka mipaka ile talaka, talaka itakuwa ishatokea. Ikifika Jumatano itakuwa kwa nini yule mwanamke ashaachika. Wa alayhi fanaqul, asema na juu yake hapa tunasema inna qawla zawj, hakika neno la mume, innahu idha jaa yawm al-arbiya, neno lake aliposema itakapokuja siku ya Jumatano, satakunina taliqa, utakuwa wewe nishakuacha. Shaka sema idha kana qasduhu bidhalika iqa at-talaq, itakapokuwa makusudi yake huyu mume kusema hivyo ni kutokea ile talaka, fa innahu idha kana yawm al-arbiya talaqat, itakafika siku ya Jumatano atakuwa ameachika, walau taraja anhu. Nadhani eleka, ikiwa amekusudia kuwa ukifika siku ya Jumatano mimi nishakuacha, na ndio malengo yake, hata kitaraja kabla Jumatano yule mwanamke nini ashaachika. Wa amma idha kana qasduhu biqawlihi, ama atakapokuwa makusudi yake katika kauli yake satakunina taliqa, utakuwa wewe ni mwenye kukuacha, ay anni sautalikuki yaum al-arbiya, bimaana mimi nitakupatia talaka siku ya Jumatano. Wana hilo hapa, nitakupatia talaka siku ya Jumatano. Watakunina taliqan bihadha talaq, na itakuwa ni mwenye kuacha kwa talaka kama hii, alladhi utalikuki yaum al-arbiya, ikifika siku ya Jumatano ndio nitakuacha. Walakinahu lam yutalliquha fi yawm al-arbiya, lakini ilipofika siku ya Jumatano hakumtaliki, hakumpatia talaka. Fa innahu laysa alayhi shay'un, hana chochote. Danaeleka.
Iko wazi. Matalaka magumu haya. Li'annahu fi surati al-akhira, kwa sababu katika sura hii ya mwisho tulitaja, yakunu wa'dan wa laysa ta'liqa. Ona, inakuwa ni ahadi wala hakuifungamanisha. Fa idha qala, atakaposema idha kana yawmul arbiya sautalikuki, itakapofika siku ya Ijumaa mimi nitakupatia talaka. Wajaa yawmul arbiya wa lam yutalliqha lam yakun talaqa, na ikaja siku ya Jumatano na hakumpa talaka, haisabii kuwa ni talaka. Lakini akisema kuwa ikifika siku ya Ijumaa, akumwambia kuwa wewe utakuwa umeachika siku ya Jumatano, na katika nafsi yake akawa amekusudia kumwacha, itokee basi huyo si mke wake tena. Sasa hapa ataolewa na wengine, alafu sasa subiri ili bwana amwache kwa radhi ya nafsi yake, sio ukakwenda ukakodisha beberu. Maana watu wafanya mambo haya, mambo makosa haya. Yaani mtu amemwacha mara kwanza, mara pili, mara tatu, alafu baada sana na bado yule msichana na mind na namkubali, unakubali nini wewe? Alafu amtuma mtu ati mtu akamoe. Na ni mchezo unafanyika, amoa alafu baadaye wakati huyo mwacha. Alafu ati ndio jamuoa tena. La la, sifanye mambo haya. Tukomea kwa hapa inshallah. Imebakia maswali 10. Maswali ni 20. Subhanak.